Iwe ni kazini, mtegemee Mungu, usitegemee wanadamu. Mtegemee Mungu. Hata kama wanadamu wanahusika kwenye jambo lako, lakini sehemu kubwa mtegemee Mungu. Usitegemee. Kama Yesu angemtegemea mwanadamu, asingeweza kushinda majaribu yale. Na jambo la pili, Yesu ameshinda majaribu. Ukisoma injili zingine anakuambia kuna majaribu matatu ambayo aliyakutana nayo pale. Majaribu matatu. Lakini aliyeshinda kwa neno. Nataka niwaambie wapendwa, pamoja kwamba alitoka kwenye maombi, Roho Mtakatifu ameshuka, siku 40 amefunga, lakini anakwenda anatolewa, anakwenda nyikani kwenda kujaribiwa. Ametoka kwenye maombi anakwenda nyikani kwenda kujaribiwa. Alipopambana na adui shetani hakutumia maombi, alitumia neno. Maana wengi wanapenda maombi badala ya neno. Wengi wanapenda kuombewa badala ya kusoma neno. Soma neno la Mungu, utashinda majaribu. Utaombewa huko na huko, utaombewa, utawekewa mikono, watakuwekea na mapepo na kila kitu na nini, kila kitu. Unawekewa mkono huku, unawekewa mkono huku, umeenda Dar es Salaam umewekewa mkono, umeenda Bukoba umewekewa mkono, umeenda si wapi Njombe umewekewa mkono, kila siku ni mkono tu mpaka vipara vinanyonyoka. Mkono tu. Kaa, tulia magotini pa Bwana, soma neno. Tukisema njoo kwenye Bible study tunakuja kusoma neno. Njoo fellowship tunakuja kusoma neno. Hii tu hapa haitoshi. Jibidishe, Biblia ziko mpaka kwenye simu. Jibidishe, soma neno. Ukiwa pale ofisini, soma neno. Ukiwa nyumbani, soma neno. Ukiwa kwenye meli, soma neno. Ukiwa kwenye mtumbwi, soma neno. Ukiwa wapi popote pale, soma neno. Ndugu zangu wapendwa, hatuishi mbinguni, tunaishi duniani hapa hapa. Kuna majaribu, tutajaribiwa. Majaribu mengine yako kwenye ndoa, majaribu yako kazini, majaribu yako kwenye biashara, majaribu yako kwenye utumishi. Kila eneo kuna majaribu. Hatuishi mbinguni, tunaishi hapa hapa. Pambana mpaka kieleweke kwa kusoma neno. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma neno. Ukisimama na Mungu, Mungu atakutetea, Mungu anakupigania. Hata kama kuna watu wameinuka, iwe ni kazini wameinuka, wanataka wakung'oe kwenye hicho kiti na namna yoyote, we usianze kupiga mikelele, jamani, sasa kuna majaribu wanataka kuniondoa. Wewe simama na nini? Simama na Mungu, mtegemee Mungu, utapita. Tena Biblia inasema Bwana ataonyesha njia. Hata kama jaribu limekuwa kubwa, lakini Bwana anakwenda kuonyesha njia, hata kuacha uangamie. Bwana atakutetea, Bwana atakupigania, Bwana atakuinua tena kwa upya. Sio kwamba hutakutana na jaribu. Nataka niwaambie hivi, sio kwamba hutakutana na jaribu. Majaribu utakutana nayo. Hakuna mwanadamu anaweza kuishi hapa duniani bila kukutana na majaribu. Amen. Hakuna. Vinginevyo wewe unaishi mbinguni. Na hapa kila mtu ana jaribu lake alilokutana nalo. Na wengine ninavyozungumza hivi kila tayari lipo jaribu. Lakini wengine wamekutana nayo. Jaribu wamekutana nalo. Lakini Bwana anakwenda kuonyesha njia. Bwana anafungua njia. Kila mtu anawezekana kuna jaribu lake alilokutana nalo hapa. Na kila mtu akisimama hapa akaeleza, tutashika vichwa kwamba hilo ningepata mimi nisingeliweza. Jaribu lililoko kwenye ndoa ningekuwa mimi ningekuwa nilishaondoka siku nyingi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukimtegemea Mungu tutashinda majaribu. Mtegemee Mungu, usitegemee waganga wa kienyeji, waongo na matapeli.
Wangapi walishaenda kwa waganga kienyeji hapa? Na watu wanainua, afadhali wewe mkweli umeinua. Na mimi nilishawahi kwenda mwaka 75. Nilishawahi kupelekwa. Mimi sikwenda, nilipelekwa. Kwa sababu nilikuwa sijui. Lakini ningekuwa mwenyewe nisingeenda. Bwana asifiwe. Nilipelekwa lakini nilikuwa na akili zangu. Nimefika pale kwa mganga, mama amenipeleka kule. Nilikuwa nauma tumbo miaka kama 10 hivi. Kwa nauma tumbo. Sasa yule mganga kafunga kakibuyu fulani hivi. Katoboa kale kakibuyu huku kwenye mdomo na huku chini kwenye kitako huku katoboa na kashimo huku. Alafu kafunga kamba kutoka kule juu. Alafu ile kamba kaingiza kwenye kile kibuyu. Alafu ile kamba imetokea huko. Alafu kafunga kama kafimbo fulani hivi. Kafunga ili ile kamba ile kile kibuyu kisichomoke. Sasa nimepelekwa pale. Nimepelekwa pale. Yule mganga anaanza kusema tawile. Akisema tawile na wewe sema hamsemi, hamjai kwenda. Tawile na unasema nini? Tawile. Kama unavyosema Bwana asifiwe, unasema nini? Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mganga bwana anasema kashika kile kibuyu, kile kikamba kile. Kashika kile kikamba huko chini. Alafu anakirusha kile kibuyu. Anakirusha kile kibuyu, kinapandisha kile kibuyu. Panda Mwajuma, panda Mwajuma, panda Mwajuma, panda Mwajuma, panda Mwajuma. Kinafika katikati kinanasa. Simama hapa kwa Mwajuma. Alafu kimenasa. Alafu panda, panda. Alafu shuka, shuka Mwajuma, shuka Mwajuma. Alafu kinafika katikati. Kutoka kule juu mpaka hapa chini. Yeye amekaa hapa chini, kamba kinapita kwenye ile kamba. Shuka Mwajuma, shuka Mwajuma. Alafu kinafika mahali kinanasa. Na unasema kweli, kweli mganga. Kumbe utapeli tu. Kumbe bwana, yaani ile kamba akilegeza na chini kinafanyaje? Kinashuka. Akikaza kinafanyaje? Kinasimama. Ndio utapeli unaotapeliwa. Hata wewe unaweza kwenda kufanya mazoezi hayo.